Moja kati ya stories kubwa sana ambazo zimechukua vichwa vya habari mbalimbali leo hii ni hii story ya msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria KIZZ DANIEL kukamatwa na polisi. Hii ni baada ya kugoma kutumbuiza katika show ya Summer Amplified ambayo alipaswa kutumbuiza usiku wa kuamkia leo Agosti 8, 2022 pale Warehouse zamani Next Door Arena. So baada ya KIZZ DANIEL kugoma, uongozi wa Straight Up Vibes ulitoa taarifa kituo cha polisi na polisi wakatekeleza jukumu lao la kumkamata star huyo, na kweli walifika pale kwenye hoteli ya Rotana ambayo alikuwa amefikia star huyo na kumkamata na kwenda naye kituo cha polisi cha Oyster Bay kuanzia saa 10 jioni. Of course KIZZ DANIEL alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi, na mpaka kufikia saa 2 usiku mwanamuziki kutoka nchini Tanzania Harmonize ndiye ambaye ameenda kumtoa lock up star huyo. Hatufahamu nini ambacho Harmonize amezungumza au amemtolea dhamana. Hatufahamu mazungumzo ambayo yalikuwa yametokea kati ya Harmonize na jeshi la polisi mpaka kuhakikisha kwamba star huyo kutoka nchini Nigeria anaachiwa. So pengine Harmonize kamwekea dhamana, hatufahamu kuhusiana hilo, lakini kubwa zaidi ni kwamba KIZZ DANIEL kwa sasa ametoka na mtu ambaye ameenda kumchukua pale kituo cha polisi ni Harmonize. Harmonize alifika kituo cha polisi cha Oyster Bay akiwa na gari lake lile aina ya Range ambayo limeandikwa KAJALA. Of course alimpa mpenzi wake KAJALA, na baada ya kukaa kituoni kwa zaidi ya lisaa moja, Harmonize alifanikiwa kuondoka na star huyo kumpakia kwenye gari hilo na kuondoka pale kituo cha polisi. By the way, tunajaribu kutafuta uongozi wa Straight Up Vibes ambao wao ndio waliripoti kituo cha polisi na kupelekea star huyo kukamatwa. So pengine kuna makubaliano yoyote ambayo yamefanyika kati ya pande zote mbili, na maanisha upande wa Straight Up Vibes lakini pia upande wa KIZZ DANIEL. Of course damage ilikuwa ni kubwa sana kuanzia mali, kwa sababu mashabiki walianza kurusha vyupa, kuharibu mali ambazo ziko pale Next Door Arena, lakini pia hata kwa upande wa viingilio mashabiki wamekuwa wakidemand viingilio vyao. So wao kama Straight Up Vibes, nini ambacho wamekubaliana na star huyo kutokea nchini Nigeria ili kuweza kumaliza sakata hili? Tutafahamu zaidi pale ambapo tutapata uongozi wa Straight Up Vibes.